Glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning Glory, ooh, Morning Glory. Ooh, ni saa ya Morning Glory. Morning Glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning Glory, ooh, Morning Glory. Morning Glory, ooh, morning.
Hata ukisonya tu utasikia nani unafanya nini? Utamwambia mtu pole bwana, nimegafilika tu. Utasikia ndani yako unahukumika mpaka uombe mtu nani? Msamaha. Nani anaelewa vizuri? Ukiona hapa kuna mijitu ambayo haiwezi kuomba msamaha, ikikosea kwambia wewe amua utakachoamua bwana. Ujue ndani hakuna Roho Mtakatifu. Lakini kanisa likishakuwa na Roho Mtakatifu, utaona watu wananuna, utaona watu wanafanya nini, utaona watu wanakuwa na fitna, utaona watu wanakuwa na chuki, utaona ndani ya kanisa watu wanatabasamu, utaona ndani ya kanisa kuna upendo wa kweli, utaona ndani ya kanisa watu wanapendana, watu wana umoja, watu wana ushirikiano. Maana Roho Mtakatifu kazi yake ni kuwaunganisha, kuwaleta watu pamoja. Utaona uovu. Na nisikia vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Punga mkono kama unanielewa ninachosema. Unanisikia? Roho Mtakatifu akusaidie siku ya leo, akusaidie katika jina la Yesu. Mungu aliwatumia Waashuru kuwafundisha Israeli kwamba alichokisema Isaya kilikuwa sahihi. Kilikuwa nini? Sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokisema Isaya kilikuwa sahihi. Roho Mtakatifu ni roho wa Masihi. Kazi za Roho Mtakatifu ni kumuhusu Masihi, zinaonekana ndani ya nabii Isaya. Yeye alitabiri kuwa Roho wa Mungu atakuwa juu ya Masihi. Isaya 11:1-5. Isaya 11:1-5. Neema ya Kristo iwe juu yako. Mungu akakupe kuinuka na kufanikiwa. Jumanne ya leo, protection juu yako. Amen. Soma pale. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Ehe. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri Na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Angalia kitu hapo. That is very important. Na furaha yake itakuwa katika kumcha nani? Ndio itakuwa furaha yake. Yaani anapofanya mambo mema ndio furaha. Anapomcha Bwana ndio furaha. Mgeukie mwenzako mwambie, unafurahiaga kitu gani? Unajua kwenye dunia kuna mtu ambaye anafurahiaga pombe tu. Lazima akimaliza kazi zake akapate moja mbili. Mnaita moja au inafika tatu? Mnafika moja mbili tatu? Moja mbili. Akapate kitu kinaitwa moja mbili. Sasa kuna mtu ambaye akimaliza kazi lazima akapate moja, na kuna mtu akimaliza kazi lazima apite kwenye madhabahu ya Bwana. Maana furaha yake yeye ni kumtumikia Mungu. Furaha yake yeye ni kuwa kwenye nyumba ya Mungu. Ndio maana Daudi anasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu ndani yake palikuwa na roho wa Mungu. Kama ndani yako hakuna roho wa Mungu, kuna roho wa dunia, utafurahia mambo ya dunia. Lakini kama ndani yako kuna roho wa Mungu, utafurahia mambo ya Mungu. So unahitaji roho wa Mungu ndani yako ili ufurahie mambo ya Mungu. Roho wa Mungu asipokuwa ndani yako, hata kukaa kanisani hapo utaona ni mzigo. Utasikia tu unachoka, utasikia. Lakini ukikaa baa hausikii kuchoka. Ukikaa kwenye mpira hausikii kuchoka. Ukikaa kwenye starehe hausikii kuchoka. Ukienda date hausikii kuchoka. Na nielewa vizuri. Unajua kuona mtu anapanga mstari hapa kumsubiria kumuona mtumishi wa Mungu, anachoka, anaamua kuondoka, anasema atarudi kesho. Lakini akienda kwa mganga wa kienyeji, yeye ni wa mwisho, atasubiri. Kwa sababu ndani yako kumejaa giza, unapenda giza. Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Kuna watu wanakuhukumu kwa kuona, wanakuhukumu kwa yale waliosikia, lakini Mungu huwa operative. Amen. Mstari wa 4, mwanangu. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Kwa pumzi ya nini? Kwa pumzi ya nini? Si mmesoma hapo nyinyi? Yeah. Atawaua wabaya. Ndio maana nimekuambia Roho wa Mungu akiwa ndani yako, utakaa mahali wachawi wataanza kufa bila kusema wafe, wataanza kufa. Maana mahali Roho wa Mungu yupo, Mungu yuko hapo. Ndio maana ili uweze cooperate na Mungu, beba Roho wa Mungu ndani yako. Mahali unapoenda kukaa wewe, Mungu lazima atakuwa hapo, maana Roho wa Mungu yuko hapo. Utakuwa unaongea na mbingu. Mbingu itakwambia fulani ni mshirikina, so tumfanyaje? Huyu kesho tuafe. Huyu ni mshirikina, lakini si atatufaa huyu, si atakiwa kuokoka, nimemwona kama vile atatufaa. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo unaenda unamwambia Bwana, jana naona ulikuwa unaloga loga kweli. Uliloga wangapi? Naambia njoo basi tuongee kidogo. Naambia sasa acha ya mambo bwana, mimi nitakuaibisha sasa hivi. Acha kabisa. Na wale wako leo uruke. Lazima ufikie hapo katika jina la Yesu. Nani anaelewa vizuri hapo? Lazima ufike kwenye hiyo neema. Lakini walokole leo ndo anakuja kuambia baba, pale ninapokaa nahisi kuna wachawi sana, kwa naomba nihame. Wewe hujakomaa. Hapo ndio mahali pa kukaa na unapaswa kuwahamisha wao. Baba, pale kazini kwangu kuna watu wanaloga sana, hawatakiwi kukaa ndani ya siku 20 hao. Unatakiwa umewasafisha au watubu. Lakini kwa nini unakuwa na hofu? Kwa Kwa nini unakuwa na mashaka? Kwa sababu ndani yako hakuna roho wa Mungu. Pakishakuwa na roho wa Mungu ndani yako, nani ananisikia vizuri? Utafanya hii kazi hapa, utawashughulikia kwa kinywa, maana kwenye kinywa chako kuna pumzi ya Mungu. Utakuwa na nguvu ya kuwapa pumzi au kuwanyima pumzi. Utawapa uhai au kuwanyang'anya uhai. Wewe unabaki tu na ile andiko lako, baba, neno lako linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kuanzia leo huyu mwanamke mchawi hatoishi. Alafu nashangaa wewe ndio unakufa. Nani ananielewa? Elisha alisikia kwa habari ya Eliya vile ambavyo alidili na manabii wa Baali, akajua huyu jamaa ana roho ya ajabu ndani yake. Nani ananielewa vizuri? Ndio maana wakati Eliya alipokuwa anaondoka, Elisha alimwambia mzee, naomba hii roho uniachie maradufu hii. Hii roho unipe, inataka hii roho. Mimi sitaki chochote kutoka kwako. Sihitaji uniachie shule ya manabii, sihitaji uniachie magari ulionayo, sihitaji uniachie nyumba ulizonazo, sihitaji uniachie chochote. Nipe roho ulionayo. Kuna wakati Mungu anatushangaa tunapoenda mbele zake tunamwambia Mungu, naomba unipe gari. Anaona you are nonsense. Omba roho wa Mungu akishaingia ndani yako, halitakuja gari, yatakuja magari. Maana nimekuelekeza jana, atakuonyesha namna ya kupata hiyo gari, atakupa mbinu, atakupa akili, atakupa ufunuo namna ya kupata hiyo gari, namna ya kupata hiyo nyumba, namna ya kupata chochote unachotaka. Sasa wewe haumtaki Roho Mtakatifu, ila unataka vitu. Hapo ndo mahali unagafilika, hapo ndo mahali unapotea. Nani anaelewa kinazungumza? Unanisikia vizuri? Roho wa Mungu atakuongoza. Nikwambie jana si nimekufundisha kwamba wale vijana walipewa roho ya ustadi wa kazi za kila aina. Unaelewa vizuri? Sasa roho wa Mungu akiwa ndani yako atakusaidia mpaka namna ya kupata nyumba, atakusaidia mpaka namna ya kupata mali unazotaka, atakusaidia. Ndio maana nimesema mwanangu, hebu nirudishie mstari ule wa nyuma yake pale. Nirudishie hapo nikuoneshe kitu hapa. Maana naona kuna mtu hajanielewa hapa. Amen. Aha, nataka uangalie pale na uweke akili yako na mawazo yako hapo kwenye kitu unachofundishwa hapo. Rudi tena nyuma. Rudi tena. Aha. Rudi tena. Ehe. Na roho ya Bwana atakaa juu yake. Tuanze hapa. Roho nini? Kwa hiyo utakuwa una operate kwa hekima. Roho ya hekima atakuwa anakupa hekima namna ya kuendea nyakati, namna ya kuendea mambo. Unanisikia? Anasema na ufahamu, yani unakuwa na akili. Kuna roho wa ufahamu anayekupa akili. Huyo roho akiwa ndani yako unakuwa na ufahamu. Ufahamu wa kibiashara, ufahamu wa kilimo, ufahamu wa ufugaji, ufahamu wa vitu fulani fulani. Sio kama mnanisikia nachoongea hapa. Kuna mtu anaelewa vizuri hapo. Roho ufahamu, lakini anasema roho ya shauri. Sema shauri. Nakushauri huko ndani kwamba hii achana nayo, usifanye hii, fanya hii. Sio kama mnaelewa kile nazungumza hapa. Utakuwa unazunguka zunguka huko kuchanganyikiwa ukishakuwa na roho wa Mungu ndani yako. Na hivi ndivyo vitu ambavyo Mungu anataka tuwe navyo. Anasema na roho ya maarifa. Roho ya nini? Unakuwa na maarifa. Maarifa ya vitu fulani fulani. Maarifa ya vitu fulani fulani. Mpaka watu wanakuuliza umejifunzia wapi? Umejifunzia wapi? Watu waliulizana, hawa kina Petro tunawajua, walikuwa ni wavuvi wa samaki hawa. Tunajua ni watu ambao hawajasoma, lakini mbona wananena kwa hekima? Mbona wana maarifa kubwa namna hii? Ndio maandiko yanasema baadaye wakagundua ya kwamba wana roho wa Mungu ndani yao, wana Roho Mtakatifu ndani yao. Yaani walikuwa wanaongea kama wasomi, walikuwa na maarifa, walikuwa na ufahamu, walikuwa wanaongea kama watu ambao wana PhD. Nani anaelewa anazungumza hapa? Roho wa Mungu akiwa ndani yako, utakuwa na ufahamu, utakuwa na maarifa, utakuwa na shauri, hautafeli. Walokole tunafeli kwa sababu hatujajua cooperate Katika neema hii. Wenzenu kule duniani wana roho ya kishirikina, wana roho za hii dunia, wanaenda kupewa roho za mababu na mabibi na nani, roho za mizimu zinaishi ndani yao, zinawapa kutembea katika nyakati sawa sawa na roho walizopokea. Wewe uliokoka una roho gani ndani yako? Watu wa Mungu mnisikilize vizuri hapa. Ninakataa hii roho ya kuja kanisani na kuondoka kama mlivyoingia. Lazima unapokuja kanisani upokee roho wa Bwana ndani yako na roho wa Bwana akusaidie. Unafikiri Roho Mtakatifu ni kwa sababu tu ya kunena kwa lugha rabababa rabababa basi imetosha? Hapana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakupa hekima, anakupa ufahamu, anakupa shauri, anakupa uweza. Sema uweza. Unakuwa na ability, uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kulima na kuvuna, uwezo wa kufuga na kuona matunda, uwezo wa kuhubiri Injili. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Unakuwa na uwezo. Ndio maana hili somo ni la muhimu sana kwa maisha ya kila mtu. Mkishakuwa na Roho Mtakatifu ndani yenu, hamtakufa njaa. Mkishakuwa na Roho Mtakatifu ndani yenu, wakiwakataa Morogoro, Iringa itawapokea. Wakiwakataa Iringa, Mbeya inawapokea. Wakiwakataa Mbeya, Songea, Ruvuma inawapokea. Wakiwakana nalo vizuri hapa, maana ndani yako Roho Mtakatifu anaishi, na Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, hautakuwa mzigo, utakuwa msaada kwa watu. Utakuwa msaada mahali popote unapita. Nani anaelewa vizuri? Watu watasema huyu mtu anatufaa, huyu mtu anatufaa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nimekuonyesha kwa habari ya Danieli. Kilichompa nafasi Danieli ni excellent spirit, roho ya ubora iliyokuwa ndani yake ikampa nafasi ya kusimama mbele ya mfalme. Nani ananielewa vizuri? Kuna roho akiwa ndani yako unapata nafasi ya kusimama mbele ya watu maarufu. Kinachokupa kusimama mbele ya watu wenye nafasi sio elimu ulionayo. Kuna watu wana PhD lakini hawajulikani mahali popote. Lakini kuna mtu alikuwa anaitwa TB Joshua, aliishia madarasa tu ya chini kabisa, lakini alisimama mbele ya wafalme. Wafalme walimheshimu, walipiga magoti mbele yake, wakaweka mikono. Nini kimesababisha? Ni roho wa Bwana aliyekuwa ndani yake. Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, heshima yako inapanda, heshima inakuja. Watu wanakudharau kwa sababu unaishi na roho za baba yako na za mama yako. Baba yako hakuna mahali alienda, mama yako hakuna mahali alienda. Wazazi wana kazi ya kutuleta duniani. Tukishafika duniani kama transit, kuna roho wa Mungu tunatakiwa tumtafute, sio roho kina Wambura. Tunatakiwa tutafute roho wa Mungu akae ndani yetu ili tulete heshima hata kwa hao wazazi. Wewe unaangalia umetoka kwenye familia ambayo baba yako na mama yako wenyewe ni watu choka mbaya, ni familia yenye aibu, hakuna mtu mwenye maisha, alafu unakuja bado unang'ang'ana na zile roho zao, unang'ang'ana na yale maroho yao ya pale. Hapana, imefika mahali achana na hizo roho, tafuta roho wa Bwana ndani yako. Kuna mtu ananisikia ninachoongea? Kuna mtu ananielewa? Chache nisikilize vizuri. Leo utanielewa. Namaliza hapo. Nasema hivi. Mnataka kuheshimika? Mnataka wokovu wenu uheshimike? Tafuteni roho wa Mungu. Roho wa Mungu akishakaa ndani yako, vile vile ulivyo hivi, vile vile ulivyo hivi, utateseka. Kwa sababu huyu akishakaa ndani yako, si anakupa hekima. Utakuwa unajua namna ya kuongea na watu. Utakuwa unajua namna ya kuingia na namna ya kutoka kwa hekima. Akishakuwa ndani yako atakupa ufahamu, utakuwa na akili, ufahamu juu ya vitu mbalimbali. Akishakaa ndani yako atakupa ushauri, lakini pia atakupa uwezo, utakuwa na uwezo wa vitu mbalimbali. Akishakaa ndani yako utakuwa na maarifa, lakini pia utakuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Ndio maana ya kumcha Bwana, utakuwa na hofu ya Mungu ndani yako, utafanya vitu kwa haki. Kwa nini watu wanaenda bila utaratibu huko duniani? Wanajifanyia mambo vile wanataka, maana hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Ndio maana usipate shida na unapokutana na watu wa dunia hii, nani anaelewa vizuri, wanaofanya vituko, jua ni kwa sababu ndani yao hakuna Roho wa Mungu.
Angekuwa Roho wa Mungu yuko ndani yao, wangekuwa na roho ya hekima, wangekuwa na ufahamu, wangekuwa na shauri, wangekuwa na uwezo, wangekuwa na maarifa, na ndani yao wangekuwa na kumcha Mungu.
Ukiwa na hekima na ndani yako hakuna hofu ya Mungu, hauna roho wa Mungu. Ukiwa na roho wa Mungu anakupa haya yote. Nani anaelewa vizuri? Nisikilize, dunia hii inaitambua hekima kama kusema uongo. Yaani mtu anasema uongo pale anasema nimeamua kutumia hekima. Hekima sio uongo. Hekima sio uongo. Unaelewa vizuri? Hekima inakupa namna ya kufikisha ujumbe ulio na kweli katika staili ya ajabu. Uje kuona mtu amefiwa na mpendwa wake, inabidi wamtafute mtu atoke Mwanza ndo apeleke taarifa. Apeleke nini? Maana wanajua huyo ana hekima. Na anakuja anakaa na mtu, anaanza kumueleza mpaka mtu anamuelewa. Alafu anainuka anasema nimeshamueleza. Mnakuta mtu ambaye mlikuwa mnafikiri labda angeambiwa taarifa angezimia, amekaa namna hii anasema nimesikia, nimeelewa. Lakini kuna mwingine anakuja anamwambia, una habari gani? Umefiwa? No wisdom, no nini? Wisdom. Unachumbiana na watu ambao hawana hekima. Anakwambia nimekuchunguza, nimeona unifai. Na anakujibu hivyo na anaondoka. No wisdom. Baadaye unaanza, hey, mtumishi, roho yangu inatoka. Ulidate na watu ambao no wisdom. Sikiliza, nimalize kwa kusema hivi. Niwaage watu wa kwenye media. Kanisa la Yesu, mnanisikia? Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia vizuri? Mnataka kuwa Wakristo wenye matokeo? Wakristo wenye matokeo? Unaelewa vizuri? Kataa kuoperate na roho za kwenu. Anza kuoperate na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako tutaiona hekima. Tutaiona nini? Lakini akiwa ndani yako pia tutaona ufahamu wako, vile unavyopambanua vitu katika ufahamu. Lakini pia tutaona nini? Shauri. Lakini pia tutaona uwezo ulionao, ability, uwezo katika biashara, katika kazi, katika shughuli zako. Tutauona uwezo. Hautakuwa na roho ya kukata tamaa. Yaani ukisikia mtu akwambia mimi baba unaponiona baba nimekata tamaa, hana Roho Mtakatifu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu hakatagi tamaa. Paulo anasema iweni hodari hata kufa. Yaani hata ikiwezekana kufa, ufe ukiwa hodari. Lakini pia unaona mtu ana maarifa ya kutosha. Ana nini? Maarifa si pia maarifa katika neno la nani? La Mungu. Mungu ambariki Askofu Gamanywa. Askofu nani? Ameleta issue ya watu kusoma Biblia ndani ya siku 84. 80 na ngapi? Wamalize Biblia. Kuna mfumo anauleta wa siku 84 kumaliza nini? Biblia. Kusoma na kusoma na kusoma tena. Ni nini anataka upate? Maarifa. Upate nini? Maarifa. Mgeukie mwenzako mwangalie usoni. Mpaka hapo umemwona ana hekima kweli? Watu wa media, Mungu awabariki sana. Wale mnatuangalia kwa njia ya online, Mungu awabariki sana. Kwa dakika chache tumekuwa pamoja hapa. Tunaendelea na darasa la Roho Mtakatifu kwa hizi asubuhi. Kwa hiyo naamini kwamba kuna kitu umepata kwa hizo dakika chache. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akufanikishe Jumanne ya leo, na chochote utakachokifanya kikafanikiwe. Biashara zako zibarikiwe, kazi yako ibarikiwe, ndoa yako ibarikiwe. Kama hujaokoka sema maneno haya: Bwana Yesu niokoe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku hii ya leo nimemkataa shetani na kazi zake zote. Mimi sio wa kwake, bali mimi ni wa kwako Yesu, na ninaenda mbinguni. Baraka ya Bwana iwe juu yako, iwe juu ya watoto wako. In the name of Jesus. Kuna mtu unapata shida kwenye eneo hili la kwako la kiuno chote,
Ni kama kinaleta shida, kuna shida inakuja hapo, lakini Yesu Kristo amekuponya in Jesus name. Mungu akubariki. Kuna namba ziko hapo, unasikia kutoa sadaka zako, toa sadaka zako. God bless you.
Ni saa ya morning glory. Morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory. Morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory. Morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory. Morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory. Morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory. Morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory. Morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory.
Morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory, morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory, morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory, morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory, morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory, morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ni saa ya morning glory, morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory. Ooh, ni saa ya morning glory, morning glory. Tumsifu Bwana, apokee sifa zetu, atapeana baraka na uponyaji. Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory, morning glory, ooh, morning glory.
Njoo upate ushindi katika jina lake. Morning Glory,